Katika hii point tulikuwa tunaangalia huyu jamaa, tulikuwa tunamuona kama anaweza akafanya pivot hapa akaenda, lakini hili eneo halikutakiwa kwamba arudi kama alivyorudi hivi, yaani itakiwa kwamba akihit katika hii point aende aggressive juu, lakini unamuona bado anakuna nazi hapa. Yaani mara nyingi ukiona kuna kitu cha namna hii, alafu ukiangalia katika hii point alirudi kwenye a particular liquidity katika hii point, maana yake it means anakuambia kwamba alifanya hii pivot kuja hapa juu kuja kufuata tu liquidity hizi, alafu safari iendelee kwenda chini. Kwa hiyo huyu jamaa tunaweza tukamkuta anaanguka tena once again mpaka katika hii point huku chini huku. Tunaweza tukamkuta once again anashuka mpaka eneo la huko wapi? La huko chini. Mtu anaingia. Okay. Kwa hiyo unaweza ukajikuta tena tunamkuta wapi? Tunamkuta tena huku chini. Huku. Hapa alipo hapa. Kwa hiki kitu ambacho amekitengeneza hapa, safari ya juu sioni tena. Namuona anakuja hapa. Kwa alichotengeneza hapa. Na amerudia hapa pana a particular liquidity kwenye time frame ya chini, utaenda kuona hapa nje na hii aliyoitengeneza hapa. Ukiona time frame ya 4 hour nadhani nyingine ndio inafunguka sasa hivi, ndio hii inafunguka sasa hivi. Hapa amefunga namna hii, ni bearish signal, anakuonyesha signal ya kwenda wapi? Ya kushuka chini. Kwa hiyo still tunamuona akishuka wapi? Akishuka chini. Sasa njoo kwenye coordinate ya 4 hour ambayo ni 30 minute, utaenda kuona hichi kitu hapa. Kwenye hii time frame utakuja kuona, yani unaona kitu anachokitengeneza hapa. Anatengeneza vitu vya namna hii. Angalia hapa. Alitengeneza hii liquidity akaja kuichukua hapa. Akashuka once again, akavunja previous swing formation low. Ametengeneza hii liquidity hapa, ameirudia. Baada ya hapo unakuja kuangalia kwamba anakuja once again yupo kwenye hapa, amepavunja hapa. Manake baada ya kufuata hii previous swing formation high hii ameifuata hapo, lakini hapa kapavunja. Manake kinachofuata ni nini? Hii row sidhani kama inaweza ika withstand. Hii tunavunja kwa namna alivyo aliarrange hizi candle katika hii point. Manake anakuachia hii candlestick hii hapa kama eti ndio inaweza ika hold hii price. Na ukiangalia vizuri utakuja kukuta kwamba hii price imefunga outside ya hii zone, imefunga nje hapa. Yaani ukiangalia hii candle imefunga, sio shadow tu, imefunga nje ya hii. Kwa namna yoyote ile huyu jamaa anaenda chini. Hii haiwezi kuhold kwamba eti market iende juu, itamhold down kwamba ataenda chini. Kwa hatua ya kwanza ni kujua kwamba katika hili eneo hili ameshavunja katika hii point hapa. Kwa tunaona zaidi kuja kwenda chini kuliko kwenda wapi? Kwenda juu. Njoo hapa dakika 5 uone ni nini ambacho kimetengenezeka hapa. Katika hii point unakuja kuangalia kwamba amekuachia hiki kitu hapa hapa. Unaona hii? Unaona hii? Lakini hii ni liquidity yote hii. Hiki kipo ndani ya liquidity ya 30 minute ambayo imefikia mpaka katika hii point hapa. Kwa sioni akitoboa kwenda juu, yani simuoni kwa sababu ameshatengeneza hizi swing hizi. Kwa safari ya juu imekufa, yani kwangu, kichwani kwangu sioni tena Euro USD akibuy, simuoni. Na hii ukiangalia hizi bottom zilivyokaa hizi, ukija kuangalia utaona kabisa kwamba hiki kitu alichokitengeneza huku, hizi top na hizi na hii hapa, yani hizi top mbili, double top hizi na hizi, nikiziangalia zilizo hold price ni hizi, bali na sio hizi. Tuko pamoja hapo? Yaani hii ni kama swing formation high, sawa sawa. Hii ni kama swing formation low, hii hapa chini, na hii ni swing formation high ambayo inategemea hii price ivunje hapa tuje tutengeneze new formation low. Kwa hiyo tunaweza tukavunja hapa once again tukaja kutengeneza swing formation low, labda tuje tena tutengeneze new formation high, then hii formation low, then tuje baada ya hapo tutengeneze kitu cha namna hii ije huku chini, ambayo hii itakuja kuwa ni new formation ambayo tunasema ni swing formation low. Kwa market inaweza ikawa inaenda kwa tabia hii. Simuona akienda juu. Bila shaka aliye hold amenisikia hapa, simtaji. Simtaji hapo. Huyu jamaa alishafika huko na huko haja.
Mi mi nimerudi sell.
Eh?
Umehold sell eh? Ah, we, leo umefanya vizuri sana. Oya, hii entry hapa. Sijui lakini kama itamhold. SL yake ni pips chache sana hii. Unaingia. Break katika hii point. Inatakiwa kuwa active. Kama una trade gold, jana kidogo macho yaniume, nilikuwa very active. I say, kutrade account ndogo sio mchezo. Sio mchezo.
Kwa hiyo kusell hapo hapana.
Kwa namna alivyogeuka hapa au
Kwa hiyo tunajiandaa kubuy hapo.
mpaka avunje sasa. Avunje hapa kwanza.
Hata tuone anafungaje hizo candlestick tatu.
Lakini mimi hapo nimeweka kaoda kamoja. Akivunja hii ndio itakuwa entry ya kubuy, lakini still namuona akishuka. Sijui dakika 5 amekaaje. Bado yupo kwenye OB ya nani? Ametengeneza ni mpya kwa sababu alikuwa nayo hii. Alikuwa nayo hii, alafu kaitengeneza hii. Alafu hii 1 minute amekuja kuitengeneza ndani ya dakika 5. Oya, ni nani huyo yuko kwenye makelele hivyo? Mr. Du umefika kwenye feni eh?
Mimi mbona nimezi au kumbe mimi okay fine ni mimi.
Taniua mzee. Haya, kwa hiyo katika hii point hizi SL, hii SL si hainitishi hata kidogo. Ni pips ngapi hizi? Pips 30 hizi. Ni nyingi.
Akivunja hapo juu ndo itakuwa vizuri kumbuy, manake akivunja hicho kizoni hapo juu, hicho kihai juu hapo
Manake akivunja hii atakuwa amevunja ile ya 4 ya dakika 5 hii.
Ya dakika 5. So kwenye ubizi hapo hizo ndo tutakuwa na shift mbili hapo za Mr. D hapo.
Pips mbili.
Shift mbili.
Eh?
Nasema tutakuwa na shift mbili.
Nimeambia huyu anaandaa kubuy hivyo.
Mtakuwa na nini za Mr. D?
Tutakuwa na shift mbili.
Shift shift.
Shift. Sawa.
Eh.
Kutakuwa na hii hapa alafu na hii hapa. Sawa.
Mm.
Basi sikii. Acha tuone nini kitatokea hapa.
Jinga ameongeza pip count au?
Pip count sasa hivi zimechangamka kudadeki. Hey. Wewe unaona hii? Yaani hapa tu ni pips 30 hapa. Hapa tu ni pips 30. Napoteza dola 3 hapa.
Ya pips count limeongezeka. Mimi nimeingia naona mbona kama market inanikimbiza.
Haya, sasa akivunja hapa, tufanye hiki kitu hapa. Kama atavunja hapa. Hapa ameacha sijui pips 2 za kunitoa kwenye SL. Kama atavunja juu, maana hiki kitu kiko hivi.
Yaani manipulation ya New York session tunambuy.
Alafu ndo tuende hivi. Sio maana yaani entry mimi nataka iwe hii, kama ataivunja hii. Nasema SL yake itachangamka kidogo. Kama atavunja hapo SL yake itachangamka kidogo. Yaani hapa ameniachia pips kama 3 hivi anitoe, lakini hajanitoa bado. Sasa manake entry yangu ikiwa ni hii, manake SL yangu inatakiwa iwe hapa. Kama tutambuy pale. Acha tuone atatupa nini. Huenda akatupa entry nyingine nje na hii.
Adamu tatuua masikio. Mr. D, na feni yako kia nani vile? Sometime naitumia dakika 3 sana. Hapo haniache, atanitoa tu. Alafu yupo kwenye entry. Sijui nimtoke manual au nimwache, lakini SL ya pips 3, dola 3 haina maana. Hebu ngoja tuone. Dakika 3 sometime inanionyesha vitu fulani fulani kama alivyo Blai kwenye dakika 5. Dakika 3 naonaga kama naona vitu fulani fulani hivi fresh sana.
Huyo subiri kubuy, unaona kama ameshuka kwa
Anashuka ameshindwa.
Unless aje aivunje hiyo candle kwa juu ndio utaweza.
Yaani akivunja juu sawa, tutabuy, lakini akivunja chini safari ya chini itaendelea. Hivi Mr. D,
Naam.
nini wanasema kile kiyoyozi shingapi bei?
Nini?
Kiyoyozi shingapi bei?
Vinini?
Kile kiyoyozi kile shingapi bei?
AC kaka, AC.
ICS inaanzia mpaka milioni 3, milioni 2, milioni 5.
Inabidi tu uweke kwenye gari lako mzee, utatuua masikio.
Mr. D, acha uhaya, acha uhaya, acha uhaya.
Mimi hata sipo kwenye gari, nipo kwenye duka. Kwenye gari nitafuta nini mzee?
AC mpaka za 50,000 zipo. Hiyo milioni ngapi unaanzia nini?
Unajua, unajua huku tunasikiaga kama unapishana na magari hivi.
Feni ni tu ya 100,000 utapata wapi AC 50,000? Sikiza, naishi mkoa gani?
Yupo kwenu huko, anakwambia unaishi wapi? Gita, Gita, kumbe ni Geita. Nakwambia Gita.
Hatujaacha entry kweli hapo.
Eh?
Na hisi kwenye hii manipulation kulikuwa kuna entry. Alipo manipulate hapa kwa juu akadanganya kama anaenda kuvunja juu.
Hapa eh?
Kulikuwa kuna entry nzuri tu ya kusell, lakini ngoja tuone.
Mimi nimehold sell. Entry ya kusell once again wapi? Hapa.
Nahisi anaweza kurudi kutrade FVG, ila sidhani kama ataweza akarudi huko juu kwa sababu dakika 5 anaacha candlestick mbili za order block. Kwa hiyo tunaweza kusubiri kuona atafanya nini
Na 0.1 na 0, 0, 0.1 yangu sijui naipeleka wapi, lakini sasa hivi ni lot size nzuri kwa gold.
kabla.
Lot size nzuri kwa gold.
Ndio. Ulikuwa unatoa cha nini? Kitunze sasa, akija ukidai kiwepo.
Huyo sasa
Tunze ili akija ukidai kiwepo.
eh?
Hamna, naongea huko.
Okay. We Blai, wakati wewe Mr. D we zima mic kwanza, utatuua. Blai, Blai,
Naam, naam mwalimu.
mlikuwa mnasema entry tumeiacha wapi nyingine ya kusell? Akia nani walai?
Ile pale kwenye ulipokuwa ume highlight ile ubindo ilikuwa entry.
Kwa nini nimeingia na 0.1? Akia nani walai? 0.01. Ah, si
Eh.
hii mimi niliingia mapema wakati yuko huku. Yuko hapa. Kwa hiyo alipokuwa anakuja huku tukajua anabomoa juu, kwa akaenda.
Ai. Sema hapa kinachoniumiza ni kwamba lot size niliyoitumia ni lot size moja ya kizembe. Mpaka sasa hivi si ningekuwa nishatengeneza hela. Pips ngapi hizi? Nimeingilia hapa. Unaona hizo pips? Ni pips 200 hizo. Kia nani warai? Pips 200 kabisa. Vizuri kabisa. Anachokifanya sasa hivi manake anaweza akaja kulitest hii. Ila hii kuingia chonde chonde. Umeona hapo? Mr. D, ukiona umeshikwa cha kuongea unaongea hapo hapo unawasha mic. Kwa sababu hii live sometimes unaweza ukaona kitu hapo ambacho mimi sikioni hapo. Brai,
Naam.
nyie ni wakongwe, wengine ni wageni. Marekela, Estukiz, nyie ni wakongwe. Kwa hiyo ukiona sijaona kitu unasema sawa sawa, eh?
Mi nahisi hapo trading ya kuhold hapo mpaka hapo chini kabisa kuna ndo kuna OB kule. Kama dakika ngapi kule?
Ya TP, eh? Ngoja tuje dakika 5 huko.
Mm.
Mimi naona atoke.
Nitoke eti?
Atoke.
Ngoja tuone kama ataweza kufill hilo candle alilotengeza. Asipofill itabidi hold.
Okay.
Akifill
Ili eneo hapa sijui kama
Da, aisee, sijui ni mtandao wangu wa huku aisee, yani sio poa, yani sioni nani chat.
toka ingia, toka ingia.
Ai, pole. Unafanya hilo zoezi. Sio kama amehiti hapa lakini
Sema kijana ulivyo muongo, jamaa alisema ulidanganya mtu amefanyaje? Mkumamba.
Sasa sio chini ya hiyo line ndio OB zilipo.
Ah.
Sio chini ya hiyo line ulioweka ndio OB zilipo.
Yaani mimi sijafuata OB sana, nikafuata hii flip. Lakini gold kutrade flip anaweza akakuua.
Ah, okay.
OB gani ulikuwa unasema?
Hizo za chini hizo zilizokuwa zina range hapo hapo zinaporudi hapo hapo chini hizo hapo.
Hii hapa,
Na hizi hizo za juu juu hapo hizo.
kwa sababu hapa kuna OB ambazo ni hizi, si ndio?
Eh.
Kwa maana mimi kwa sababu hii ni take profit.
Yaani unaziona hizo ambazo umeziwekea kivuli hizo? Zilikuwa zina range kwa pembeni kuna OB hapo ambazo zilikuwa zinapata zinageukia hapo.
Ah,
Ndio hiyo naoisemea.
Hii hapa
Ya chini yake.
au hii.
Ehe, hiyo.
Sasa mimi nimeweka TP hapa juu kwa sababu sitaki entry. Yaani mimi sitaki niweke TP kwenye entry. Nataka niweke kwenye high probability.
Ah, okay.
Yaani nataka niweke TP. Yaani ukiona unaweka TP kwenye entry hapo hapo, sasa una roho ngumu. Kwa sababu inatakiwa either unaweka TP yako hapa, alafu entry yangu mimi entry ya kubuy, right sasa hivi kwamba nataka kubuy hapa. Kama atahiti hapa, itakuja ni buy. Lakini hapa kwanza tutoke na TP. TP inatosha kabisa kuwa katika hiyo point ambayo ni eneo hili hapa.
Sawa sawa.
Bright, tunakumbusha ile 90% rule za Falcon.
Ewa, ndio hiyo hapo, hiyo.
Okay.
Anaenda lakini sasa anaenda lakini na 0.01, ingawa ni kubwa sana sasa hivi. Unajua sasa hivi ile ni kama 0.1 eti. Hey, fanya mchezo.
Ukiweka 0.1 ukikaa ovyo unaweza ukalia.
Hey, utarusha miguu nakwambia. Kwa hiyo anaenda. Hizi live tunatakiwa tuzifanye mara nyingi sana. Kuna watu ambao bado natakiwa tuzifanye mara nyingi sana. Natakiwa yaani kuna watu bado. Sawa sawa. Yaani kwanza entry ambayo ilitokea hapa, ile ambayo alipost Mr. D ile ilikuwa huku juu.
Mm.
Nadhani ilikuwa hapa juu. Ile ilitakiwa tuipigie kwenye meeting. Ilikuwa ni entry moja ya kizembe kweli. Yaani hata mtu ambaye ameanza FX jana, lakini huenda asingeipata. Unaiona hii? Yaani market imetengeneza hiki kitu sawa sawa. Angalia hapa. Market imeshatengeneza hapa. Pap kimpulse, afu kaanza kucollect chini ya kile kimpulse.
Mm.
Kwa namna yoyote unajua tu kabisa ni move kubwa inakuja.
Yaani kuna move ambayo unajua kabisa kwamba kuna move kali inakuja. Umeona hicho kitu? Kwa katika hili eneo tulipaswa tuwe ndani wote hapa. Sasa ili hii move tulianza kuiangalia kwenye mida ya saa 9 ile, sijui saa 9 saa 8 hapa. Umeona? Kwa hiyo hii move yote hii tungeshatembea. Yaani hizi pips zote hizi mle masa ndani ya group hakuna mtu ambaye angeikosa hii move hii. Yaani kama mmoja aliingia ambayo ni pips 700. Umeshaona hapo? Ni pips 754. Umeona hicho kitu? Ndio maana Mr. D hapo na 0.03 amepata dola 80 na kitu. Umeona?
Sasa unaiona hiyo move ambayo unasema ni impulse hapo imetengeneza correction hapo. Hivyo vi impulse vimetokea mara kibao leo. Yaani nimepoteza karibia dola 150.
Alikuwa anaenda Si ndo kama hiki? Yaani hiki hakina tofauti na hiki kwamba market imetoka hivi, imetoka imeanza kucollect hapa, halafu inakuja kuchukua hapa, halafu inakuja.
Mm.
Inatengeneza hiki kitu, inatengeneza hiki kitu, halafu ina collect hapa chini, inachukua hiki, halafu inaenda tena. Ina collect hapa, ina collect namna hii, halafu inaenda tena. Inatengeneza impulse. Lakini hii ndio ilikuwa na uhakika zaidi kwa sababu ilikuwa inaonekana zaidi. Halafu akafika hapa akaenda nini? Akawasha. Lakini kuna hii hapa, halafu kuna hii. Unaiona hii? Ambapo alirudi kwenye particular liquidity kabisa ambayo inaonekana kwa macho, hii hapa. Hapa. Ukienda 1 minute hapo utakuta kwamba aliondoka sehemu ambayo ilikuwa haina mashaka kabisa. Kwa huyu mtu angevumilia, lakini kuvumilia gold sasa hivi unajikuta kama unacheza na moyo wako. Yaani unakuta kama unacheza na moyo.
Mm.
Kwa sababu alikuwa akiingia hapa, hii collection yote isinge mzuru kabisa hii. Kwa sababu alikuwa haingii kwenye negative, ila anacheza na entry tu. Alafu baada ya hapo angekutana na hiki. Umeona hicho kitu? Huyu jamaa hajaondoka na BE yangu huyu kweli.
Mm.
Tayari. Bado pips kama mbili sijui ngapi. Niliweka hapo. Umeona tayari ameshabeba BE yangu hapo. Sio mbaya. Dola 20 ni 50,000 ati?
Mm.
Sio mbaya. Ila ni mbaya. Najua sasa hivi Mr. D Bly hamtafuti dola 20 nyie. Msidanganye hapo. Akambia natafuta dola 20 kwa siku. Wai wewe unataka kuwa maskini?
Anayetafuta dola 20 kwa siku ni mimi.
Sasa inabidi uchangamshe kidogo mkono. Tafuta namna ya kuchomoka kwenye huo mtego. Changamsha mkono kidogo. Sasa hapa hivi hapa pana nini Bly? Hapana kitu hapa. Hapana kitu. Anaweza akaenda juu huyu. Anaweza akaja kuchukua hapa kweli? Anaweza akaja hapa.
Nikiona hicho nimeshare hicho.
Imesha kwa group eh?
Hiyo ndo nahisi itakuwa manipulation ya kumleta hapo kwenye saa 11:30
Saa 11
na nusu.
Ah, ile unatadiki saa 11:30 eh?
Eh,
Mbona mimi sioni au mtandao?
Wewe hata huko hayupo, sijui ameshare wapi. Sio
akishusha masebo hapo mtaona.
nimeshashusha sana.
Ah, okay.
Wapi nikishu umeshare huko, nikajua kwenye group sasa. Yaani mimi
Mimi nakazana kuangalia kwenye group kumbe iko hapa.
umeshare wapi ndugu yangu? Haya. Ngoja mimi nishushe screen yangu hapa. Lakini bado inaonekana hata kama sijashare. Sijashusha.
Mr.
Wewe hiyo pea gani
D, unapenda sana kugeuza chati.
Huu unasema umegeuza chati Mr. D.
Hiyo ni my invite, ngoja niweke sawa ili muone.
Da, kaka.
Mtu anaenda kubuy wakati wa kusell mwanangu.
Hiyo entry ndio nilikuwa naiona sasa. Hiyo entry ndio nilikuwa naisema sasa tuingie hapo kwa kutubai, ndio ni kitu ambacho nilikuwa nataka nikionyeshe hapo.
Alibakia kidogo atupoteze maboya.
Unaweza ukasell hiyo sehemu ya nani alafu ukatandikwa vibaya sana.
Tangia mtu amaliza anaposti blue ambie acha uchawi.
Kuna siku nimeamka na Mr. D usiku. Tunazungumzia kusell alafu chati yake inaonyesha na buy.
Sasa mpaka nikawa najiuliza huyu jamaa hii inakuwaje kwamba nina mapepo.
Alafu hiyo inasaidia.
Sasa
Mr. D umeinvert vipi?
kwenye setting chini hapa.
Unaingia tu kwenye setting.
Hapa kwenye setting. Ukiklik kwenye setting utaiona invite hapa, invert scale ndo hapo.
Yeah. Ah,
Ukiinvert scale inajigeuza yenyewe. Kwa hiyo inakusaidia kama wewe macho yako yanaonaga buy setup, inakusaidia kuanza kuona na sell setup.
hiyo inanifaa.
Seli ya kubai.
Hivi aliyeuliza ni Bly au ni nani?
Ni mimi.
Ah, wewe Bly. Acha masiara basi.
Kuna muda unaona setup za kuseli tu kubuy uzione.
Hiyo inakuwa inakusaidia.
Sasa mbona hicho kitu alishashare muda mrefu sana? Alianza nacho nani? Ni S2 Keys Kevi hapa. Wewe Mr. D,
Naam.
vipi kwani?
Nimechanganya.
Unasikia kama unapiga kwaya hapo.
Mimi nimeset tu hiyo kitu.
Kwaya.
Nimeweka pending order.
Hata hivi na nani pending order yenyewe inatakiwa ikae hapo.
Kwa hiyo Mr. D akifika hapo tunajilipua.
Ulipuke kwa akili lakini.